Kukaa chini na kuyaongea. Hii si kwa tajiri ama masikini, ni kwa watu wote, muda wote. Mboni Show. Yeah. Mboni Talk Show.
Mboni Talk Show.
Inaelimisha. Mboni Talk Show.
Mboni Talk Show.
Inaburudisha. Mboni Talk Show.
Mboni Talk Show.
Ni show ya jamii nzima.
Mboni Talk Show.
Karibu katika The Mboni Show. Leo tunasema wenyewe kama The Mboni Show tunasema mkono wa Ramadhani. Hebu kwanza niwaambie Waislamu wenzangu Ramadhani Karim. Basi hebu tumuone tutakuwa naye nani katika studio yetu tuweze kupata naye angalau mawili matatu tu tujue anatuambia nini na anajisikiaje leo kujumuika na sisi. Hebu tumuone basi ni mgeni gani.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Sana katika The Mboni Show.
Na
Mheshimiwa, sisi leo tunapenda kusema tuna furaha sana kujumuika na sisi katika iftari yetu ambayo tumekusudia kuwakutanisha watoto ambao wanaishi katika mazingira ambayo sio mazuri. Tuna idadi ya watoto ambao ni 190 leo watafuturu pamoja na wewe. Hebu niambie wewe unajisikiaje kufuturu nasi pamoja ikiwa kuna wajukuu zako, kuna watoto zako, unajisikiaje baba?
hapana shaka najisikia vizuri, naona raha sana kupata fursa kama hii ya kukaa na watoto na vitoto tukafuturu pamoja katika mwezi wa mtukufu kama huu wa Ramadhani.
Okay. Nashukuru sana. Hivi mstaafu, hebu nikwambie unatamani nini kifanyike kwa ajili ya hawa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu?
Nakuwa na moyo mzito sana kuwaona vijana hawa, maana hawa watoto wote kwangu naona kama nao kama wajukuu zangu vile vile, na ningependelea waishi katika mazingira bora zaidi kuliko haya alionayo.
Sasa hili swali nakuuliza la kizushi. Watoto wa Kiswahili tunasema watoto wa kiuni. Si unajua babu, we babu si tunakutania.
Ndio.
Swali la kizushi. Hebu niambie kipindi gani kigumu kilikuwa, yani kilikuwa kigumu kupita kiasi? Unajua katika funga, yani kuna saumu ambayo yani inafikia unasema Mungu wangu, yani leo natamani hata nifungulie. Kitu gani ambacho kilikupa wakati mgumu mpaka ukafikiria unatamani kufungulia?
Mimi hiyo ni hadithi sasa. Hayo imenipatia mimi mwenyewe wakati miaka 80 iliyopita.
Hamna shida. Nataka wewe mwenyewe useme.
Siku moja na mimi nilifunga na nilikwenda chuoni kusoma Qur'an. Nimekwenda narejea nyumbani, sikufika, kumenishinda miguu ilikuwa mizito.
Haiendi.
Basi kuna bwana mmoja, Mungu amrehemu, akanishika mkono na njoo, akanitia chumbani kwake. Akafika akaletea bakuli la nini la saa kama saa 11:30 hivi, bakuli la maziwa na mkate, akambia kula, akanidongoza pole, na nikala kweli.
Anakushawishi. Haiwezekani.
Futa mdomo, sasa umefunga, sende zako. Basi nikaenda nyumbani na mimi nimefunga
Haiwezekani. Unajifuta hivi. Nakumbuka zamani hata mimi najifanya kama nimefunga, kumbe sijafunga, na kunywa maji afu
barabara. Basi lakini haya yametokea miaka 80 iliyopita.
miaka jamani, mheshimiwa amesema miaka 80 iliyopita. Magazeti najua mkai kuanza story jamani. Ehe. Mzee Ruksa.
Na
Hivi kwanza ulijisikiaje ulivyopata jina la kuitwa Mzee Ruksa?
nimeona raha sababu kama watu ruhusa umewafurahisha, basi nimefurahia nao.
Ruksa.
جئت اليوم يا رمضان بالأنوار تسقينا، تعيد نسائم الإيمان، تحيي نبضها فينا. أتيت وروحنا ظمآن لطهر منك يحوينا، يذكرنا عزائمنا وصابر فيك يبقينا، يذكرنا عزائمنا وصابر فيك يبقينا.
Umelichukuliaje hili swala?
Very positive. Very positively, kwa sababu kwanza nilichokipenda hakuchagua dini moja, japo nia yake ilikuwa ni kwa ajili ya dini yake, lakini kwa mfano mimi nimekuja, mimi sio Muislamu, ni Mkristo, na nimeenjoy, nimejifunza vitu vingi na nimeona Utamaduni wa wenzangu ukoje, na hauko tofauti sana na wa kwetu kwenye niseme nini? Kwenye kufundisha, kwenye mafundisho, isipokuwa tu tunatofautiana kwenye format.
Umejisikiaje kujumuika pamoja na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, especially katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani?
Ni faraja sana kwa sababu na wenyewe wanategemea kuwaona wadada zao, wanategemea kuwaona kaka zao, wanapenda kazi zetu. Achana na sisi kwa wanamuziki tu, pia na sisi ni wadada kwa watoto, unaelewa? Kwa hiyo wanapenda kazi zetu na nini, kwa mimi nimefarijika sana kwa sababu napenda kufanya shughuli za watoto. Kwa hiyo hicho ndio kimenipa faraja zaidi.
Nyinyi mkiwa kama washikadau wa katika sekta ya muziki, nini labda kifanyike au jitihada gani zinafanyika kuweza kuwasaidia, kwa sababu watoto ni wengi sana?
Yaani kikubwa kwanza tunatakiwa tuwe na imani, kwa sababu ukiwa na imani ndio utasaidia mtu. Hii kitu kinakuja. Kwa sababu kama mimi tayari nimeanza na watoto wangu huko Temeke, lakini Mboni mwenzetu kapiga hatua. Kwa hiyo na watu wenye hela sasa wao wasaidie wao kina Mboni, kwa sababu wameamua wenzetu kuonyesha kitu kwamba mpaka sasa imekuwa dhahiri shahiri kwamba inahitajika nguvu kutoka kwa wale watu wenye pesa.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.